Yani naweza nikasema nilianza kama Sara. Yani nilikuwa na changamoto katika NGO na naangalia jinsi gani ya kufanya empowerment. Kuna mwenzangu mmoja akaniambia, unajua sisi tunakaa na wewe tunafaidika na vitu vingi ambavyo na upeo wako, kwa nini usifanye japo kidogo kwa watu wengine wakanie? Unajua nilipoanza nilionekana mjinga, najionesha mie sijui hivi, yani watu wakasema vitu vingi, lakini walikuwa wanaelewa. Nikawa napata moyo kuendelea kutokana na wale watu ambao wananitumia DMs, wananipigia simu, wananitafuta. Alafu imagine ndani na nje ya nchi, sio watu wengi ambao wanaweza kuzungumzia mambo ya wanawake yalivyo kwa uhalisia wetu, kwa upande wetu, sio kwa kudoboa, sio kwa kuchamba, bali kwa kufahamishana, kuelezana, kuangalia hali ilivyo. Na ukiniambia mimi nawasemea watu, wananiambia kuna jambo hili, au mimi mwenyewe katika harakati zangu za Warrior Women nilivyopitia kwenye